Naona mpaka sasa kampeni zinakwenda vizuri. Changamoto hazikosekani katika mazingira ambayo nchi inafuata siasa za vyama vingi, na hizi ni nchi ambazo zinaendelea kuijenga demokrasia yake kadiri ya muda. Kwa hiyo mpaka sasa unaweza kusema kwamba wananchi sasa wana nafasi ya kufanya maamuzi kwa sababu mikutano imefanyika kwa kiasi kikubwa na wamepata kuwasikiliza wagombea wa udiwani, wa ubunge, urais, na kwa hiyo bila shaka kwa kiasi kikubwa kampeni zimefanikiwa, na kwa hiyo wananchi kwa sehemu kubwa kupitia mikutano, kupitia vyombo vya habari kama hivi, lakini pia kupitia social media, wananchi wamefahamu mengi kuhusiana na wagombea katika ngazi hizo tatu za ubunge, urais pamoja na udiwani. Na kwa hiyo naamini kwamba tarehe 28 wiki ijayo watakwenda kufanya maamuzi sahihi kwa kiasi kikubwa. Na
Sawa sawa. Na labda umekuwa ukifuatilia hizi kampeni, unadhani vipaumbele vya wananchi vimeguswa, na labda vipaumbele ni vipi unafikiri wananchi ambavyo wanatamani kuona serikali ya miaka 5 ijayo inawatekelezea?
Kwa ujumla kuna mchanganyiko wa masuala katika kampeni hizi. Yako masuala ambayo yalikuwa yanahusu mahitaji ya kijamii, mahitaji ya kiuchumi, mahitaji ya kisiasa. Yote kwa ujumla ni masuala ambayo yamechukua nafasi katika mjadala wa kampeni hizi. Masuala kama ya upatikanaji wa maji, ni kweli kwamba upatikanaji wa maji umeongezeka sana kutoka asilimia 47 mwaka 2015 mpaka asilimia 71, nyongeza ya asilimia 24 kulinganisha na nyongeza ya asilimia 1 ya mwaka 2010 kwenda 2015 ni nyongeza kubwa sana, lakini haimaanishi kwamba shida imekwisha. Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo bado kuna changamoto, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kinaahidi tena kwamba kikipewa miaka mitano, kama miaka mitano ambayo imekwisha, kimeweza kwenda na spidi kubwa ya kuongeza asilimia 24 ya upatikanaji kulinganisha na asilimia 1 kabla haijaingia madarakani au 500, ina uwezekano mkubwa sana wa kumalizia miaka mitano ijayo hiyo asilimia ambayo imebaki. Lakini tafsiri yake ni kwamba bado kuna baadhi ya maeneo kama nilivyosema kwamba maji vijijini asilimia 71, kwa hiyo bado kuna asilimia 29. Kwa hiyo chama kinaahidi tena kwamba tukipewa madaraka tunaweza tukamalizia. Na hawa wengine wa upinzani na wao wanasema kwamba sisi pengine tunaweza tukafanya pengine vizuri zaidi ya huyu ambaye amefanya. Sasa yote haya wananchi wanaangalia rekodi ya huyu ambaye yuko madarakani na huyu ambaye anataka kuingia madarakani. Unajua kuna swala moja ambalo huwa linajitokeza kwamba mgombea ambaye yuko madarakani au chama ambacho kiko madarakani kina nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri, ya kushinda. Huwa wanasema kwamba chama chenye dola kina nafasi kubwa ya kutumia dola yake kushinda kuliko chama ambacho hakina dola. Sasa kuna wakati huwa inaibua tafsiri tofauti tofauti, lakini tafsiri ya dola sio vyombo vya polisi. Polisi, jeshi ni vyombo vya dola, lakini dola kama dola ni mjumuiko wa mihimili mitatu. Kama mna bunge, mna mahakama, kuna serikali, kwa ujumla wake hii ndio dola. Sasa chama ambacho kina dola, maana chama ambacho kimeshinda dola, Kwa hiyo uchaguzi vyama vinaomba kupewa dola. Kwa hiyo ukishinda uchaguzi maana yake unapewa dola, kwa maana kwamba utapewa bunge, utapewa ikulu, na kwa maana nyingine ni kwamba utatunga sheria itakayoamua majaji waamuaje kesi kwa mahakamani na kadhalika. Sasa chama ambacho kiko madarakani kinakuwa na nafasi kubwa kwa sababu moja, kinayajua vizuri matatizo ya wananchi kupitia mfumo wa serikali kuliko chama ambacho hakiko madarakani. Ambacho kiko madarakani kuna wakati inabidi kifanye tafiti kuhusu majawabu pengine ya baadhi ya matatizo. Wakati chama ambacho kiko madarakani, hiyo serikali ni ya kwake. Kimsingi masuala yote ya kiuendeshaji wa serikali hiki chama kinayajua. Kwa hiyo chama ambacho kina dola kina nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri. Moja ya sababu ni hiyo, lakini pia moja ya sababu nyingine ni kwamba wakati kinaendesha serikali, chama ambacho kinaelekeza serikali yake ni kwamba kina uwezo wa kuelekeza serikali yake ifanye yale mambo ambayo wananchi wanayazungumzia, wananchi wanayahitaji. Kwa kuna masuala mengi ambayo chama ambacho kiko madarakani kina advantage, kina fursa kuliko chama ambacho hakiko madarakani, kwa sababu ule mfumo wa serikali ni serikali ya kwake. Kwa hiyo kina uwezo wa kupata information za kutosha, kina uwezo wa kujua kiasi cha kutosha kuhusu mahitaji, na kwa hiyo kinaweza kikafanya vizuri zaidi na kikawa kina majibu au sera ambazo zimefikiriwa zaidi na sio za kubahatisha kulinganisha na chama ambacho kinaomba kwa mara ya kwanza.
Akijashika
Nimeona nieleze hilo kwa sababu kuna wakati huwa linatafsiriwa tofauti kwamba pengine chama ambacho kina dola kinatumia dola wakidhani kwamba dola ni polisi, kumbe ni tafsiri finyu. Dola ni hiyo mihimili mitatu, na kwamba mnavyokwenda kwenye uchaguzi hamwendi kuomba kuwa na polisi, mnakwenda kuomba kutengeneza dola, kwa maana ya kwamba mje kuamua hatima ya bunge liweje, mje muamue hatima pengine ya serikali na ujumla wake, mambo kama hayo.
Na namna nzima ya kuendesha nchi. Lakini na Kafulila unaweza ukanirekebisha, nilikuwa nafikiria pia kama hivyo chama ambacho tayari kilishakuwa madarakani pia kina labda kinakuwa na uwezo wa kunadi zile kazi zake zilizofanya, nazo hizo haziwezi kuwa kama ni namna
Ni moja ya faida nyingine kwamba sasa hiki kinapimwa kwa rekodi yake. Wanasema kwamba huyu unamfahamu kwa sababu umeshamjaribu, huyu mwingine unabahatisha, hauna hakika, kwa sababu kusema jambo moja, uwezo wa kutekeleza jambo jingine. Sasa awamu kama ya tano, ukiangalia rekodi zake ndani na nje, kimataifa na kitaifa, katika ufanisi wa mambo mengi, unaifanya unakipa nafasi ya kueleweka kwa wepesi zaidi, kwa sababu wananchi wanakumbuka huko tulikotoka, lakini pia wananchi wanaangalia yanayoendelea nchi za jirani, na kwa hiyo ni rahisi kukipima hiki chama na kufanya maamuzi kwa sababu hiyo. Nimegusia tu kidogo, kwa mfano kuna ajenda kama ya maji, kuna ajenda kama ya umeme,
Vikiwa ndio vipaumbele sasa vya wananchi.
Haya ni mambo ambayo yanahusu wananchi katika maisha yao. Umeme, unajua kuna hizi ambazo zinazungumzwa haki mbalimbali. Sasa huwa nawaambia watu, unajua kwamba haki sio za kisiasa tu, kuna haki za kijamii, kuna haki za kiuchumi. Kwenye nchi ambazo zimeendelea, swala la maji linaweza lisihesabiki kama ni sehemu ya haki za kibinadamu. Yaani wanaweza hauoni msukumo mkubwa kuhusu hizo haki, isipokuwa unaona msukumo mkubwa tu kwenye haki za kisiasa, lakini hizi haki zingine kama haki ya kupata maji, haki ya kupata ardhi, Sasa hizi leo maserikali ambayo ukienda kuomba hati haichukui mwezi mmoja umekwisha kuipata. Hii haki ya kupata ardhi imeongezeka, haki ya kupata maji imeongezeka, haki ya kupata huduma ya afya. Unaona leo kwamba vituo vya afya zaidi ya 487, zahanati zaidi ya 1100 zimesogezwa pale. Tafsiri yake ni kwamba sasa maisha ya watu yameboreka kwa sababu ya uwepo wa hizi huduma za afya, maji, umeme, barabara vijijini na masuala kama hayo. Kwa hiyo
Na labda kwa kupitia ilani ambazo umezisoma unaona kwamba haya masuala ambayo ni vipaumbele vya wananchi, je, yameguswa kwa kutosha kwamba yanaweza yakaleta matumaini
sasa kila ilani inakuwa ina kila mmoja anakuwa ana namna yake ya kueleza masuala ambayo anadhani yeye ni wananchi wanayafikiria.
namna yake?
Lakini kwa ujumla moja ya mambo ambayo nimeyaona katika ilani mfano kama ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba swala zima la kuendelea kuongeza ulinzi wa rasilimali kwa ajili ya manufaa ya wananchi ilikuwa ni hoja ya muda mrefu ya miongo kadhaa. Miaka mitano imekwisha, serikali imefanya vizuri na imeahidi kuendelea kufanya vizuri. Kwa wakati sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia chama chake inaahidi kwamba itaendeleza ulinzi wa rasilimali, gesi, madini na misitu na kadhalika, kuhakikisha kwamba vinakuwa kwa faida ya wananchi. Chama kama Chadema wao wanazungumza kwamba wakipewa madaraka watatumia madini, ukisoma ukurasa wa 87 wa ilani yao wanasema watatumia madini kuweka kukopa, yani watatafuta mikopo kwa dhamana ya madini. Hakuna kitu kibaya ambacho kina uzoefu wa kuuza nchi kama mfumo wa sera kama hizo. Na hii nazungumza sio kama ni maoni yangu mimi tu, ni maoni ambayo tafiti zimefanyika. Utafiti umefanywa na taasisi ya Natural Resource Governance Institute, inaonyesha kwamba kwenye nchi za Afrika na mpaka Amerika ya Kusini, katika nchi 14 ambazo wamezifanyia utafiti katika ambazo zilitumia mfumo huu wa kuchukua rasilimali ama gesi au madini kuweka dhamana kwa ajili ya kuchukua mikopo, Nchi 10 zimeishia kuporwa rasilimali zao, nchi 10 zimeishia kuibiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo hiki chama kingine kinaokota tu somewhere kinasema kwamba sisi tutajenga barabara, tutajenga na hiki kwa kutumia kwa kuweka madini kama dhamana ya mkopo bila kuangalia tafiti zinaonyesha nini. Katika hizi nchi 14 mikataba ambayo imeingiwa kwa utaratibu huo ilikuwa takriban mikataba 52 na ilikuwa ina thamani ya zaidi ya dola bilioni 164. Huu ni utafiti umefanywa na Natural Governance Institute, wakaonyesha kwamba mfumo huo wa kutumia madini yenu, rasilimali zenu kama dhamana ya kukopea kwa zaidi ya 70% imesababisha hasara na imesababisha matatizo makubwa katika madeni na imesababisha wizi mkubwa kwenye mataifa ambayo yameingia mikataba ya kukopa kwa staili hizo. Sasa huku kwetu chama kikuu cha upinzani ndicho kinakuja sasa na wazo hilo kwamba sisi tutakopa kwa kutumia dhamana ya madini. Ni kitu cha hatari sana. Nimesema ni mfano mmoja tu wa namna gani ambavyo hizi ilani zinatofautiana.
Zinaweza. Na labda Kafulila, tukiangalia ni mambo gani hasa unayoona kama turufu ya ushindi kwa vyama vya siasa, labda ukitoa kwa muktasari tu?
Kwa muhtasari kama nifia hayo nimeeleza kwamba tunaangalia wananchi hawa wana mambo yao ambayo yanawahusu zaidi. Hawa wananchi kwenye nchi hizi ambazo bado ni maskini wana masuala yao yanayohusu afya, wana masuala yao yanayohusu ardhi huko vijijini, wana masuala yao yanahusu elimu, wana masuala yao yanahusu barabara za kuunganisha na vijiji na masoko, wana masuala yao yanahusu kusikilizwa na mamlaka za serikali kule kwenye maeneo yao. Wanataka wakifika kwenye ofisi wasikilizwe, watatuliwe shida zao. Kwa haya ni mambo ambayo wale wananchi ambao kimsingi tena unakuta karibu 90% hawana vyama, wana mambo yao ambayo wana jambo lao, wanasema wana mambo yao, haya ndio jambo lao yanayowahusu kufanya maamuzi kule kwenye maeneo yao. Sasa lakini vile vile kuna kwa upande wa pili kuna masuala hayo ya kisiasa na yenyewe yana watu wake. Sasa unaangalia tu kwamba kwa kiasi gani masuala haya ya maji, umeme, barabara kule vijijini, afya yanaamua kiasi gani na ukilinganisha na haya mambo mengine. Kwa ninachoweza kukisema tu ni kwamba kwa ujumla changamoto ambazo zinahusiana na utatuzi wa huduma na umaskini kule vijijini ndizo ambazo zinaamua uchaguzi kwenye nchi nyingi ambazo zinaendelea.